Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumeshuhudia mchezo mzuri. Naweza nikasema ni dabi ambayo ilikuwa ni nzuri sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Siangalii nimepoteza mchezo, naangalia nini message wachezaji wangu walioileta kwangu kulingana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nayo. Amin, nakwambia Simba Sports Club tulikuwa kwenye giza nene msimu uliopita. Sasa hivi tunajitoa kwenye giza nene, tunaangalia, tunaufuata mwanga, na baadaye I think tutaingia kwenye mwanga mzito, nuru ya kutosha. Siangalii nilichopoteza, naangalia insight ambayo niliyokuwa nayo. Kwa nini mchezo kipindi cha kwanza ulikuwa mchezo mzuri, tena mchezo ambao ulikuwa wa kushambuliana in and out. Dakika 20 za mwanzo Simba waliposesi mpira. Kwa sababu gani? Debora Fernandes Mavambo, mmoja kati ya mchezaji ambaye namwangalia katika jicho la pili atakuja kuwa mwiba sana. Kuna mchezaji mwingine amevaa namba 10 anaitwa Jean Charles Ahoua, kacheza vizuri mno. Kama narudia, siangalii kupoteza, naangalia nimenufaika vipi. Baada ya hapo timu zote zikawa zinacheza kama kwa kuogopana. Ndio maana umeona katika kipindi cha kwanza dangerous attack zilikuwa ni mtani kafanya dangerous attack mbili, sisi tumefanya moja. Dangerous attack ya mtani ya kwanza ni ile ambayo bila shaka una yule mchezaji mwenye vyuma mwili mzima akipita karibu na Smaku ananasa, aligonga nguzo. Dangerous attack hiyo ya pili, dangerous attack ambayo ikatokea goli. Simba tumefanya dangerous attack moja ambayo hatukupata nafasi. Message kwa wachezaji, message kwa washabiki, wasihuzunike, tuna bonge la timu nakwambia kabisa kabisa, tuna bonge la timu.
MZEE wa SALUTI, baadhi ya mashabiki wa Simba kuwasikiliza wao wamelia na refali.
Yes.
Wewe leo kilio chako nakipeleka wapi?
Hapana, nilikuwa naangalia mchezo. Referee ni binadamu. Referee hawezi akachezesha mpira 100%. Ukimwona mtu anamlaumu referee afu aangalii na mchezo jinsi ulivyotokea, inatokea kwa referee. Kuna wakati mwingine tukio hajaliona, ni kawaida. Mtani kacheza vizuri, sisi tumecheza vizuri, lakini mtani kapata ushindi. Kwa nini? Simba Sports Club tunafanya revamping. Revamping ni kwamba tunatengeneza kikosi upya. Mtani ni kama amefanya cosmetic surgery, ina maana timu yake ni ile ile, anaongezea sehemu gani ambao nichukue hapa, ni ndio hivyo. Lakini wakati tunafanya panga, tuliona kabisa hapa tunataka wachezaji wale ambao watatupeleka nchi ya ahadi, na nilivyowaona nikasema yes, hii ni timu watatupeleka nchi ya ahadi. Lakini pia katika humo humo ndani, katika humo humo katika mchezo humo humo tukasema tuache wachezaji ambao hawatatupeleka nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji ambao leo waliingia, kila mpira akigusa ni offside, kila mpira tukaona hapa tumepigwa hapa. Kwa hiyo nikasema hapa wa viongozi walifanya jambo la maana sana. Kwa hiyo nimefungwa. I think wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa juu yetu. Lakini message kwenye timu yangu, tuna bonge la timu kinoma, yani tuna bonge la timu. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Waarabu wanasema la takhafu wala tahzanu. Yes. Mimi ni Mwarabu babu. Ndugu yangu. Yani maana la takhafu wala tahzanu, msihofie wala msihuzunike. Ndio maana nawaambia wanachama wapenzi kwamba tuna timu nzuri wala wasihuzunike. Hii ni moja yani mpira ni development, na development is the complex phenomena. Kuna mambo mengi ndani yake. Katika development kuna nani ndani yake, yani kuna ile maumivu ndani yake. Nadhani haya maumivu tunayopata ni tunaona kabisa hapa tutapata nani. Lakini nashangaa ndugu yangu Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mtani wangu alikuwa mtu mzuri, leo anavaa nguo ambazo zina mabango ya kamari. Nasikitika sana ndugu yangu, shehe mkubwa huyo. Ndio, karibuni sana. Ndio.
Bwana, mtani wako anakuriwaza, anakufariji.
Hapana. Hapana, hapana. Ninamwambia hivi kwamba sasa hivi hatuna wale wachezaji ambao kwamba unaweza ukapenyeza kwenye uzi yetu upenyeze rupia, hatunao. Ndio maana leo alikuwa akiingia kila mtu akigusa mpira offside.
Kwani walikuwepo? Kwani walikuwepo? MZEE wa SALUTI, kwani walikuwepo?
Ukumuona Wechiba, Acha magongo ngongongo kila akigusa.
Wewe unamaanisha nini?
Utajua. Sasa nakwambia hivi, hili timu langu msimu ujao.
Ujao, kumbe sio msimu huu.
Ndio huu sasa, yani msimu huu na ujao ndio makombe yote nachukua.
Kwa kikosi hiki cha Simba kuelekea shirikisho, unadhani mtatoboa kweli shirikisho?
Yes, of course nina timu nzuri, wala msio na wasiwasi, na ninadhani hii ni fainali kabisa.
Shirikisho kuna timu.
Timu yangu naiona kabisa. Mimi nawaambieni hivi, siangalii kufungwa, naangalia wachezaji wangu, insight yake ni nini, wamedeliver nini, wamedeliver message gani kwa audience. Ndio maana unaona katika sijasikia mshabiki yoyote akilalamika kama zamani. Ndio maana nilikwambia tumetoka kwenye giza, tunajitoa kwenye giza, tunaingia kwenye mwanga, alafu tunaiangalia nuru inakuja mbele yake, ndugu yangu. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi.
Unasema hakuna mashabiki ambao wamelalamika. Kuna mashabiki wanasema kwamba nyie si amini Yanga wamebebwa. Yaani ile ilikuwa sio goli sahihi. Wewe unasemaje?
Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, katiba ya 1977 ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo wale walivyoongea hivyo ni maoni yao binafsi. Na rais wangu tunasema former president Jakaya Kikwete alisema hivi, hoja haipigwi konzi, hoja inakinzana na hoja. Kwa hiyo ni maoni yao, mimi maoni yangu nilikuwa sana najikita kwenye timu yangu niangalie kwamba je, wazungu wamo? Naona kweli wazungu wamo. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, timu ninayo msimu huu ndugu yangu.
Pengine tutegemee makubwa kiasi gani kupitia Simba hii kwa performance walioonyesha katika siku hii ya leo?
Tunasema the future is excited. Yajayo yanafurahisha kabisa, nawaambia kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club, jamani, msimu huu nawaombeni kabisa muwe mnakuja kuangalia vizuri, umwangalie Debora Fernandes Mavambo, umwangalie Jean Charles Ahoua, alafu upime na wale ambao leo kila mpira akigusa ni offside, alafu ujue kabisa kweli Simba walivyofanya flashing walikuwa wanastahili kufanya flashing.
Wanasema waje kumwangalia Kibu Denis mkandaji.
Yes, bado yupo kwenye timu. Nadhani tutampa sapoti kama inavyotakiwa kupewa sapoti, ili mradi kila mchezaji lazima atengenezewe ile conducive environment ili acheze mpira. Na nashukuru Mungu wachezaji bila shaka hata walivyopoteza mechi, kocha katoka kapiga makofi kasema msiwe na wasiwasi, I think next time we will be better than today.